Ufaulu umeongezeka kwa watahiniwa wa kidato cha nne kwa mwaka 2024 kwa asilimia 3.1 huku ubora wa ufaulu ukiongezeka kwa asilimia 5.56. Hayo yamebainishwa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Saidi Ali Mohamed wakati akitoa taarifa ya matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha nne uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana.
Takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 3 na hivyo kufikia asilimia 92.37, ambapo watahiniwa 477,262 kati ya watahiniwa 516,695 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, pili, tatu na nne. Mwaka 2023 watahiniwa waliofaulu walikuwa 471,427 sawa na asilimia 89.36. Sasa kuhusu ubora wa ufaulu, waliopata division 1 mpaka 3 nao wameongezeka na kufikia 221,953 sawa na asilimia 43, ambapo division 1 wako 45,838, division 2 75,863 na division 3 100,252. Kwa mwaka 2024 takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliopata division 1, 2 na 3 imeongezeka wakati waliopata division na 0 imepungua. Mwaka 2023 watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja ya kwanza mpaka tatu walikuwa 197,426 sawa na asilimia 37.4. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2024 umeongezeka kwa asilimia 5.6 ikilinganishwa na mwaka 2023.
Aidha, Dr. Saidi ameeleza kuwa ubora wa ufaulu kwa wavulana kwa mwaka 2024 kidato cha nne umeongezeka ikilinganishwa na wasichana kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu, ambapo wastani wa asilimia 48.9 ni wavulana na wastani wa ufaulu kwa wasichana ni asilimia 37.59.
Kati ya watahiniwa 477,262 waliofaulu, wasichana ni 249,078 sawa na asilimia 52 na wavulana ni 228,184 sawa na asilimia 48. Aidha, kwa kuangalia ubora wa ufaulu kwa jinsi, ambapo tunazingatia ufaulu kwa division 1 mpaka 3, wavulana ni 119,869 sawa na asilimia 54 na wasichana ni 102,084 sawa na asilimia 46. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi wakati wavulana wamefaulu vizuri zaidi.
Baraza la Mitihani limefuta matokeo ya watahiniwa 67 waliobainika kufanya udanganyifu na watahiniwa watano walioandika lugha ya matusi katika mtihani wa kidato cha nne.
Baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 67 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016.
Kwa upande wa masomo, somo la biology limeendelea kufanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi kwa asilimia 40.4 kwa mwaka 2024 ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo ubora wa ufaulu ulikuwa ni kwa asilimia 35.36.
Ufaulu umepanda kwa masomo yote isipokuwa somo la Basic Mathematics. Somo la Chemistry ndiyo somo lililofanya vizuri zaidi katika science kwa kufikia asilimia 96.36. Aidha, ufaulu wa somo la Physics ni asilimia 73.98. Kwa upande wa somo la Biology ufaulu wake ni asilimia 74.15. Somo hili la Biology limekuwa likiimarika kila mwaka, kwani ufaulu wa Biology kwa mwaka 22 ulikuwa asilimia 67.84 na mwaka 23 asilimia 70.1 na mwaka huu asilimia 74.15. Kwa ufaulu wa masomo mengine ya science yenye watahiniwa wachache yanayohusisha engineering science, ufaulu ni asilimia 92.82, agriculture 94.98, information and computer studies asilimia 93.48, additional mathematics asilimia 94.59 na food and human nutrition ni asilimia 100. Ufaulu wa somo la basic mathematics. Ufaulu katika somo hili umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2024 ambapo ufaulu ni asilimia 25.33.
Ukiangalia takwimu za miaka 10 iliyopita, mwaka 2015 ufaulu wa Basic Mathematics ulikuwa asilimia 16.76 na limeendelea kuimarika taratibu mpaka kufikia asilimia 25.42 mwaka 2023. Kwa somo hili bado ufaulu wake uko chini ya wastani na hivyo juhudi za ziada zinatakiwa kuendelea kuwekezwa.
Informative TV, we believe in knowledge.